Elizabeth Michael, mama mwenye matashtiti yake na majibu yake, especially pale ambapo fansi utamwingilia hovyo hovyo kwenye maamuzi yake, yaani hizi zinaitwa mambo za hovyo. Sasa mwanaye ameendelea kukua vizuri tu kama ambavyo tumekuwa tukipata bahati pia ya kuona baadhi ya picha, lakini pia klipu tofauti tofauti ambazo zinaonyesha ukuaji mzuri tu wa mwanaye, lakini pia mwanaye yuko na afya moja thabiti. Kwa bahati mbaya watu wamekuwa wanajaji sana, kwa nini hutaki tuione sura ya mwanao? Na hapa kila mtu amekuwa anakuja na jibu lake. Sasa kuelekea Idi pia sasa hivi mtoto wa Kikristo Elizabeth Michael yeye amefunguka kwamba ni wapi huko ambapo itatakiwa kufika akiwa yeye pamoja na mwanaye. Nafikiri imezua ghadhabu pia kwa sababu baadhi ya raia wanaona kama unatuchezesha sana mama. Kuna kazi pia nafikiri alipewa dada yetu wa taifa anaitwa Mange Kimambi. Yeye anasema mlimtuma pia alete sura ya mtoto wa Elizabeth Michael. Ana promise kwamba siku za hivi karibuni atafanikisha kulifanya hilo, though pia limekuwa ni ngumu sana kulifanikisha. Sasa kwa nini imekuwa ni ngumu kwa Elizabeth Michael kuonyesha sura ya mwanaye? Kila mtu amekuwa anazungumza la kwake. Elizabeth amekuwa kimya kwa muda mrefu na kutokutaka kabisa kutuonyesha mwanaye anafananaje ukimtizama, lakini amekuwa akionyesha tu vitu vidogo vidogo kama vile miguu, lakini pia mikono. And kwa leo ametupostia video clip ambayo inamuonyesha mwanaye kuanzia miguu mpaka maeneo ya kifuani humu, lakini hajataka kabisa kuionyesha sura yake. Na watu wengi leo walikuwa wanategemea kwamba hii ndio ile siku ambayo walikuwa wanasubiri kuona hii sura inafananaje. Je, inafanana na mzee Majizo mwenyewe ama ndio vile ambavyo kila mtu amekuwa anazungumza la kwake? Maajabu ni kwamba juzi kati kuna bro mmoja alisema huyu mtoto bwana noma sana. Yeye alisema huyu mtoto anafanana sana na Chibu D, yani Diamond Platnumz. Nikasema da, mpaka huku Chibu. Na stori za Chibu pamoja na Lulu, yani Elizabeth Michael, zimeanza lini? Kwa hiyo hii ilinishtua kidogo, lakini nikaona kama ni jamaa ambaye alikuwa anajaribu kutania tu, na hizi maneno zinakuwepo kwa sababu ya Elizabeth Michael mwenyewe kuto kutaka kuweka hivi vitu hadharani, yani kukubali kwamba jamani, mtoto wangu ndo huyu na anafananaje. Sijui kuna tatizo gani mpaka sasa hivi yeye hajaamua kuweka wazi mtoto wake anafananaje. Kila mtu anazungumza la kwake. Kuna watu wanasema inawezekana ni mambo tu za imani za hapa na pale kwake yeye, anaamini kama ataonyesha sura ya mtoto wake kuna vitu ambavyo anaviwaza, lakini nafikiri kubwa zaidi ni mfumo ambao yeye ameamua kwenda nao, au kuna ubaya gani? Kwa sababu kwenye maisha bwana, kila mtu ana namna yake. Hii kitu imetokea nafikiri ni mara ngapi sasa hivi naiona hii kwa watu kutokutaka kuonyesha sura za watoto wao kama ambavyo amekuwa akiendelea kufanya Lulu. Lakini mara hii nafikiri tunakoelekea basi sio muda mrefu tutaiona hiyo sura and kila mtu ataweza kuzungumza la kwake, kwa sababu sasa hivi anazuka mengi bwana. Kuna watu wanasema ile time ambapo Rayvanny na Elizabeth Michael Lulu waliweza kukutana, and kama unavyofahamu pia Chibu Dangote mwenyewe aliimba kwenye ngoma yake kwamba zipo baadhi ya clip, na baadaye akakanusha kwamba kitu alichokuwa anakiongelea si Elizabeth Michael huyu, yeye na Elizabeth wake. Kwa hiyo ziko mambo mingi pia hapa ndani. Watu wanasema inawezekana huu mchezo wao kuna vitu vili happen. Majizo hayuko proud kabisa na mtoto huyu, that's why pia hataki kabisa face yake iweze kuonekana. Mtoto anapozidi kukua ndiyo sura huwa inaonekana kama huyu ni mtoto wa fulani na anafananaje kwenye ukoo. Kama anafanana na mama pia tutajua, kama anafanana na mtu mwingine tutajua. Akiwa mdogo inakuwa ni ngumu sana, anaweza kuzaliwa afu udogoni sura inafanana kabisa na fulani, maneno yakawa mengi. Kwa hiyo nafikiri Elizabeth pia amekuwa anajaribu kusubiri kwanza aone Majizo mtupu, alafu hapo ndipo atupostie sisi wale wazee wa kufukunyua ambao tunatamani kufahamu huyu mtoto anafanana kiasi gani. Lakini kwa leo ametupostia mtoto wake anaendelea kukua vizuri, tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, cause malezi pia ni moja kati ya kitu kigumu sana hapa duniani, though tunatakiwa kumpongeza bwana, mtoto wake anaendelea vizuri. And ameuliza pia hiyo Idi mnataka aje wapi? Aje na mwanaye muone hiyo sura inafananaje. Sawa, Elizabeth wa kuitwa Michael Lulu. Mimi naitwa Samba, see you next time. Dropisha hapo down maoni yako tuweze kwenda sawa. And I will be back soon.